Sport Hits ya Global TV Online, mtangazaji wako ni Sale Ali Jembe. Kama kawaida, leo tunaanza tena kwa upande wa Yanga. Kocha Mwinyi Zahera amesema pamoja na kupoteza mchezo wao kwa bao 1-0 kutoka kwa watani wao wa jadi Simba, lakini anaiona timu hiyo si bora kama watu wengi wanavyoisema. Zahera amesema Simba inafungika. Hata siku hiyo waliocheza nao walikuwa na nafasi kubwa ya kupata ushindi, lakini bahati haikuwa ya kwao. Baada ya Yanga tunakwenda moja kwa moja kwa watani wao Simba. Tunamzungumzia mshambuliaji wao nyota, mfungaji wa mabao 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Meddie Kagere, raia wa Rwanda mwenye asili ya Uganda, amesema kwa sasa wanachoangalia sio nani ataibuka mfungaji bora. Mabao anayoyafunga, Kagere amesema analenga zaidi kuhakikisha kuiona Simba inakuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kulitetea taji lake ambalo wanalishikilia kwa sasa. Kagere amesema kwa pamoja wanachotaka ni ubingwa kwa sababu wao ni timu na si mtu mmoja mmoja. Baada ya hapo sasa tunaruka majuu. Liverpool wametoka sare ya bila kufungana na Bayern Munich kutoka Ujerumani katika mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Lakini hata hivyo wameweka rekodi aina yake. Rekodi hii ni ya kupiga mashuti 12 ambayo yamelenga lango ndani ya dakika 45. Rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na Real Madrid ambao walifanya hivyo tokea miaka takribani 10 iliyopita. Leo Liverpool wameweza kufanya namna hiyo na kuwa moja ya timu ambazo zimeshambulia mfululizo, zimeshambulia kwa kasi kubwa, lakini hata hivyo hawakuweza kupata ushindi katika uwanja wao wa Anfield. Kama nilivyokuambia, matokeo ya mwisho yakawa ni 0-0. Tunamaliza Sport Hint ya Global TV Online kwa kumzungumzia kocha wa Chelsea Maurizio Sarri, Mwitaliano maarufu kama mzee wa masigara, mzee wa moshi. Huyu jamaa amesema yeye hana hofu ya kufukuzwa licha ya kwamba timu yake imekuwa ikienda kwa kufungwa fungwa, kwamba mwelekeo wa Chelsea katika ligi kuu ya England pamoja na kombe la FA ambayo ameshatolewa baada ya kufungwa mabao 2-0 na Manchester United. Yeye amesema mara ya mwisho alikuwa na hofu ya kufukuzwa wakati akifundisha timu ya Serie B, yani ligi daraja la kwanza nchini Italia. Lakini sasa kama kocha kwa kiwango chake alichofikia, haoni sababu ya kuwa na hofu. Kama itatokea ametimuliwa, basi ni sehemu ya kazi ya kocha ambaye anafanya kazi yake ya ukocha. Huyo ni Maurizio Sarri. Kumbuka wadhamini wetu ni Mbet, na huu ndio mwisho wa Sport Hints ya Global TV Online.